Atapokea kitambulisho chake. Hilo ni la pili. La tatu, ndugu zangu, ninajua mna malalamiko mbalimbali, kuna changamoto mbalimbali. Leo kama diwani wenu tuko hapa, nipo na serikali kamili, nipo na mtendaji, nipo na wenyeviti wa mitaa. Tumekuja hapa tuwasikilize. Kazi yetu kama serikali ni kuhakikisha wananchi tunawatetea. Nafikiri mmemsikia siku zote Mheshimiwa Rais akisema yeye ni rais wa wanyonge. Kama rais wetu ni rais wa wanyonge, hata sisi watendaji wake ni lazima tuwatetee wanyonge. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali hii ya awamu ya tano ya chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunawatetea, kwa sababu huko nyuma ilienda mpaka watu wakawa wanaichukia CCM kwamba wao sasa CCM haifai kwa sababu wananyanyasika wananchi, lakini sasa hivi CCM imebadilika. Kazi yetu ni kuhakikisha kwa niaba ya chama tunahakikisha yale mambo ya msingi yanafanyika. Kwa hiyo tunasimamia ilani kuhakikisha nyinyi vitu vyote vya msingi vinakwenda. Hatuhitaji kuona wafanyabiashara wananyanyasika. Kama kuna mtendaji alikuwa anakuja huko anawasumbua, hapa ongeeni, tutadili naye. Na ndio maana nilitaka hata watendaji wote waje hapa, lakini mtendaji wangu wa kata ameniambia wengine wana shughuli zingine za kufanya. Lakini hapa zungumzeni kila kero ambayo inawahusu, iwe ya manispaa iwe ya wapi. Mimi ni mjumbe wa baraza la halmashauri ya manispaa, kwa hiyo mimi nachukua yote hapa nitayapeleka manispaa. Kwa hiyo zungumzeni kila kitu, tutayachukua, tutayafanyia kazi. Mtoni oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mwisho naomba niwashukuru. Nashukuru. Kuna kitu kingine nilikumbusha mtendaji hapa. Kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana. Wengine wanasema Mheshimiwa Rais alisema vitambulisho vitatolewa kwa wale wenye mtaji wa chini ya milioni 4. Na ni kweli, ni kauli ya rais ambayo alitoa siku anatoa vitambulisho kwamba wenye mtaji wa chini ya milioni 4 watapewa vitambulisho. Sasa kumekuwa na mkanganyiko. Kuna mtu ana mtaji wa milioni 4, chini ya milioni 4, milioni 1, 500,000, lakini mtu huyu yuko kwenye frame. Huyu mtu anakuwa considered vipi? Kwa huu mkanganyiko ndio ambao unawasumbua wafanyabiashara wengi. Kuna mtu ana stationery yake mtaji wake milioni 2, lakini yuko kwenye frame. Kwa ndugu zangu wananchi, baada ya kukaa na kushauriana, mtendaji juzi walikuwa na kikao na mkuu wa wilaya, atatupa maelekezo wao wamekubaliana nini kwenye kikao ambacho walikaa. Lakini sisi mtendaji, kauli ambayo tulisikia Mheshimiwa Rais anasema ni chini ya milioni 4 wote wapewe vitambulisho. Sasa utatusaidia utuambie kikao ambacho mmekaa mmekubaliana ni watu wa namna gani ambao wanatakiwa wapewe vitambulisho. Kwa baada ya hapo nafikiri mtendaji ataliweka hili sawa, lakini baada ya hapo tutaanza kuwasikiliza wafanyabiashara. Tutataka kero zenu zote mzitoe, na mimi baadaye kuzichukua zote tutazijibu hapa. Hakuna kitu ambacho tutakijibu. Kile ambacho tunaweza kukijibu tutakijibu, na kile ambacho sio kiko nje ya uwezo wetu tutawasiliana na mkurugenzi wa manispaa ya Temeke kwa ajili ya kupata majibu. Na kama atakuwa yuko hewani tutapiga simu hapa hapa. Siku hizi hamna kukopesha, si ndio jamani? Tunampigia mkurugenzi hapa, naambia tuko na wananchi wa Mtoni hapa, kuna changamoto 1 2 3, hajibu hapa hapa. Hakuna biashara ya kusema tutaenda kuongea naye kesho, tutakuja kuleta majibu kesho kutwa. Hapa haipo. Otherwise asipokee simu. Mtoni hoye!
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.